Wale wafanyikazi wa kaunti, unajua pia mimi niko na serikali yangu hapa ya Busia. Huyo ni county secretary Bwana Ahmed, Busia iko integrated Omukusia. Ile mama ni yetu ya public service, Mbaja, chief officer ya public service. Odende huyo ndio tulichora na hii program ya aquaculture nikiwa fishery. Waziri, that person is a guru on blue economy. Hiyo Dende ni ofisa yako ya fishery, lakini imechukua yeye. Huyo Elijah ndio mtu ya KIPES na Mutanda ndio chief of staff yangu. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, itachukua muda sana. Mimi nataka tu kukushukuru kama gavana wa Busia hapa. Nimezungumza na wewe na nimezungumzia hii watu yangu na tuliwaeleza wakati ya siasa ilikwisha. Wale ambao tumechaguliwa tuko na muda kidogo sana ya kuweza kufanya kazi. Na mimi Mheshimiwa Rais, nilikueleza kama gavana ya Busia, mimi kazi yangu ni kujaribu kutatua shida za watu wa Busia. Na nikakuambia mimi niko tu na ile mpango ya kufufua uchumi katika wards, kutoka mashinani tukipanda kwa sub county, tukipanda kwa county, tukilinganisha na national. Na hiyo ndio tunaita ward based economic revitalization program. Na sasa ile umekuja na hii program ya bottom up, tukaona tu vile Busia iko chini, Busia inataka itoke chini iende juu. Na sasa mimi nikaona hiyo tu ni bottom to up. Unanishika vizuri? Na mimi pia niko na ile ward based economic revitalization. Pia tunatoka kwa ward tukipanda juu. Mnanielewa? Rais, pia nilikueleza, uliweza kutupatia nafasi nikasafiri kule kwa United Nations kukuwakilisha Kenya yetu katika ile mambo tunaita Sustainable Development Goals. Tukaenda huko nikaona ile ma goals pia is fighting extreme poverty, education, inclusivity. Nikaona pia inaingiana tu na hii yetu, ile ya dunia mzima ya United Nations. Nikapima tena vizuri, mimi nikaona tu iko Kenya hapa kitu wanaita Vision 2030. Si mnaijua? Hata sisi hapa tunafanya CIDP na tunalinganisha na hiyo Vision 2030. Siko namna hiyo, hata Bunyasi alikuwa huko. Nafikiria ulikuwa introduce Mkhulundu. Huko sawa. Huyo unajua tulishindana naye lakini sasa tuko sawa. Siasa si uadui. Yeye anisumbui, hajaniandamania. Sisi tunaendelea tu. Sasa Mheshimiwa Rais, vile mimi nasema tu ni hiyo kwamba hii Vision 2030 na ukiangalia ile Millennium Development Goals pia iko tu hapo kwa Vision 2030. Nikiangalia hii bottoms up yako pia iko tu hapo 2032. Ama nyinyi hamuoni namna hiyo? Sasa mimi nikaona tumelingana. Nikiona vile tumeshikana, ikabaki tu sasa tutafute njia ya kuweza kusaidia kuhakikisha kwamba hiyo mipango inafanyika. Na hapa Busia, Mheshimiwa Rais, vile imesemekana, hapa ilikuwa ngome ya Azimio kabisa. Lakini tukasema sasa tumechaguliwa, ajenda zinafanana. Mimi ni governor, wewe ni rais. Iko kazi ingine gani? Si ni kazi ya maendeleo? Sasa kazi yangu ni kwenda kutafuta ile iko juu, niongeze yetu hii akaunti kwa sababu inashikana ile development agenda. Rais amesema pesa mashinani, we need economic revitalization. Nikasema imeingiana. Na mimi sasa shida yangu sijui mnanijua. Unajua mimi sijui kujificha. Unajua mimi nikienda State House naenda tu mchana. Si mnajua? Na tena nikikuja hapa sinawaambianga nimekuwa huko. Because mimi si mtu ya kuenda enda namna hii. Mimi ni mtu tu niko straight. Nikisema kama sitaki nitakukanisha tu. So mimi nikasema hii mambo tumeshikana. Sasa kwa hiyo umetupatia mbolea, umetupatia mbegu ya pamba. Na hapa Budalangi tumesema mbolea tayari iko pale kwa National Irrigation. Najua mlikuwa mnaenda kuchukua hapo karibu na Kuochanda. Na unajua Ochanda hakukuwa ameregister watu. Sasa Wanyala wakitoka hapa kwenda kuchukua huko, siba abasumbu wengeko kidogo kidogo. Wanasema sasa nyinyi mmekuja kuchukua hapa mbolea na sisi hatupati.
Lakini sasa tulisema mtafungua kidogo tena waanze kupata. Si nimesikia hivyo? So mbolea iko. Pamba mbegu, Mheshimiwa Rais ulitupatia 17,000 metric tons, lakini haitutoshi. Mimi nataka hata ukinitafutia tu mwanya, mimi niko tayari hata kununua mwenyewe. But I need the right seed. Sasa wewe ukiambia tu hii Kalro inisaidie ndio tusiende process ya registration nini. Sisi tuende pale India tulete mbegu watu wetu wapande. Hiyo tuko tayari. Kwa sababu hii 17,000 metric tons we are only able to do 11 wards. A pilot project. Na tuko na 35 wards. Na hii mradi tunataka ishike. Upande ya mjugu ile edible oils ambazo zitaenda katika hiyo industrial park ambayo ilianzishwa, sisi pia tunataka hiyo mbegu. Na Mheshimiwa Rais, nilikueleza hii pet project ya hapa ambayo nilisikia ukitaja is part of the National Irrigation Projects Agenda, ile 200,000 acres ambayo una target 20,000 zinataka zitoke hapa Budalangi. Na mimi niko tayari kusema hata kama bado wanafanya hiyo, tupate area kidogo pia tuanze kuproduce mbegu ambayo itafeed kwa hii vitu na tusaidiane. Hiyo ndio itafanya watu wetu waanze kupata pesa. Tumesha sign mkataba na Rivatex. Pamba sasa kilo, kuna hiyo wanasema minimum guarantee. Kilo tumesema ya pamba itakuwa 250 shillings. Mumanyire mlio? Seba kurenge 50 bob ilikuwa 50 shillings. Sasa ni 250. Na ile vitu inatoka kwa hiyo ndio itatengeneza chakula ya ng'ombe na chakula ya samaki. So hiyo ndio industrial park ile tunaongea. Najua utaongelea zaidi ya hiyo. Na watu kulima. Tulikuwa umesema tuongeeko na AFC, tukue na mipango between national government na counties na AFC, tuone vile tutapata matrakta. Mimi nataka tractor hata kama ni tano tano katika kila ward, alafu hao MCA pia niwapatie targets. Kwa sababu siasa tulisema hatutaki sahi. Sahi tulisema ni production. Hatutaki Busia ibaki nyuma. Sisi hatukuwa watu wa kuomba chakula, lakini ona pahali hii vitu imetufikisha. Ati sisi siku hizi pia tunaombaomba. Na vile uliambiwa hapa Busia sisi hata banya la nefa kwa bandu bokwesa pesa. Hii watu ukiwapatia nafasi wanalima. That's why that project inafaa ifunguke. Vile Ochanda amesema. Ukiweka na Siaya is almost 40,000 acres. Na rais si kitu kubwa. Ni hiyo vitu tu unaambiwa kufungua mtaro, kufanya dike. Sasa hii maji tunawacha inatusumbua hapa, inaenda Misri, ati wa Misri wanatuletea mchele hapa na machungu. Na si tuko. Na rais wao ulikuwa waziri wa agriculture. Unajua hii vitu vile inapangwa. And we are here to work. Mimi nikitoka hapa sasa mimi utanisikianga tu niko kwa hii ward, kwa hii ward. Kuanzia next week ukienda mimi naanza ward programs. Kwa sababu nataka kusupervise mwenyewe. Tayari umetusaidia, tumeemploy 1000. Tumeemploy 1 over 1000 extension officers. So wako ready. So MCAs nimeshawaambia tushikane, na mimi mwenyewe nataka ward by ward hii short rains kuona tunafanya nini. Wa maofisa wangu nimeshawapatia target. Hakuna ati hii tumeregister 1200 farmers in cooperative per ward. Those are 35,000 farmers. In addition to the 110 wale ulikuwa umeregister wa mbolea. So we are not doing vitu ya guesswork. Hii udongo iko. All we need is inputs. Na sisi tutatoa. So usiponiona Nairobi sana, we nitafute tu kwa wards. Utanipata tu hapo nikishirikiana na hii watu. Because Your Excellency, it falls upon a generation to change the fortunes of a country. Hii Kenya ilipigania uhuru, sisi hatukukua. Mimi na wewe hata tulikuwa tujazaliwa. Now sisi generation yetu tutahesabiwa nini? We must revitalize this country. So that ikifika hiyo wakati sisi tutasema ndio nyinyi mlifanya hiyo ya independence, sisi tumefanya hiyo ya uchumi. It falls upon every generation. Otherwise tusimange mange tu hii dunia wasema ati pia nyinyi mlikuwako. Manya barua bandu bandi ati yosi aliko. Sisi hapana hiyo. It must fall within our generation to change the fortunes, economic fortunes of our people. Na hii Busia haitabaki nyuma. Sisi hatukukua, lakini sasa uliona sisi ndio tulikuwa maskini ya mwisho. But we are going to change that. And I appreciate the support you are giving me. An unconditional support. Hakuna siku president ameniambia ati sijui fanya hii. Mimi nikienda huko anasema kama ni hiyo mambo ya Busia, hiyo tutasaidiana. So hiyo shida kidogo ulikuwa umesikia, hata Wanjala amezungumza sasa, Itakuwa sawa. Hata ile barabara nilikuambia walichoma kidogo, lakini naona contractor amerudi. Stadium tu ndio ilianguka yote. Utaenda kuona huko. Hiyo utanisaidia. Hiyo aliangusha yote. Very unfortunate but utanisaidia. Lakini sasa tuko sawa. Mheshimiwa Rais, hiyo tu ndio mimi naomba. Ama iko kitu kingine? Si mnataka namna hiyo? Ama mnataka tumange mange na vitu vingine? Mi niko aligned. Na president tulianza na wewe mbali. Other than saa ingine tu vile Angela amesema kila mtu anajipanga namna hii namna hii. Hii vitu vingine wewe unajua. Sisi tumetoka na wewe mbali. Hata saa ingine tukiwa pande hii, Mheshimiwa Rais, saa ile mimi niko na shida kama 2017. Uliniambia tu mimi na uone wewe hapo utatoromoka. Na nikaporomoka. Lakini hukuniwacha. Bado ulinishikilia mkono. But that's politics. This time mimi nikajipanga pia mzuri, nikakuwa governor. Na wewe ukajipanga ukakuwa president. Sasa shida iko hapo. Tunashikana mzuri. Mmekubali tufanye kazi. Mmekubali tubadilishe maisha ya watu wetu. Watu wangapi hapa wako tayari kupanda pamba? Wangapi watapanda njugu? Wangapi watapanda mchele? Na hiyo project tusaidiwe. Hata sina mengi, ingine nitaongea kule Busia. Kwa hapa sitaki kusema mengi. So acha nichukue nafasi hii nimkaribishe ndugu yetu mkubwa.